Magic FM 2019 raha mpya.
Ambia pale awali msikilizaji kwamba tutakuwa na mgeni na tayari ameshatinga ndani ya nyumba na tunaanza mazungumzo yetu. Mara mwisho nilimuona hiki kidole kilikuwa kiko tayari mambo au bado?
Bado. Bado.
Unakwama wapi mheshimiwa?
Lakini kwa humu ndani nafasi hana kwa sababu nyinyi tayari mmeshachafua video na mmetoa macho.
Mbona unamsemea? Mimi na nafasi 4.
Kwa hiyo
Moja tu ndio imechukuliwa, bado ya pili.
Kwa nini unakuwa hivyo lakini Samira? Yaani Samira unatengeneza mapema tu make career
Samira, mbona unataka kuleta wivu mapema hivi?
maana naona mnavyotaka kujipa nafasi yani
guide.
Yule pale, yule baba yule, stop.
Mimi naweza nikabadilisha na cross tu.
Ukabili ya kimila?
Na cross.
Ya kimila.
Na ya kimila si mpaka mlengo akubali hiyo ya kimila kama apendi.
Jamani, tuko naye mheshimiwa sana ZainabKatimba, huyu ni mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la vijana na tuko sisi hapa vijana. Lakini kumbuka pia ni mwenyekiti wa Wezesha Foundation ambayo hii ni NGO inayoshughulika na masuala hayo mbalimbali ya vijana. Karibu na habari za siku nyingi mheshimiwa.
Salama, mambo vipi wewe?
Shwari kabisa. Yaani tulikuwa tumekumisi nilivyokuona kwenye TV, natamani nirukie pale hivi.
Nimefurahi kuwaona Salum, Samira, safi sana. Hongereni kwa kazi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante na karibu sana, jisikie uko nyumbani kwa sababu mimi ni mwanamke kijana na wewe ni mwanamke kijana.
Nimefurahi.
Kwa hiyo mnavimba.
Tunavimbiana. Leo naomba tu mfunge midomo yenu. Kwani wapole tu yani leo. Kama mtaweza lakini.
Hamna shida, si tukutoanza kuvimba bibie.
Kwenye mwanamke bila mwanaume inawezekana kweli? Nyiwe wenyewe.
Inawezekana. Inawezekana.
Okay.
Ako tuondoe viti maalum
Inawezekana.
Mpambane.
Tunaweza. Na tutaelekea huko.
Haya sawa.
Kwanza mimi nataka nifahamu kitu kutoka kwa Mheshimiwa Katimba kwamba tangu umechaguliwa kuwa mbunge wa vijana, kitu gani ambacho unajivunia kwa vijana tangu ulipoingia katika bunge takatifu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Wazo zuri.
Sawa, asante sana Samira. Kitu kikubwa sana ambacho najivunia tangu niapishwe kuwa mbunge mwaka 2015, mbunge wa viti maalum ninayewakilisha kundi la vijana, ni kwanza nilipeleka hoja bungeni kuhusiana na masuala ya kuitaka serikali iweze kutunga sera ya mafunzo kwa vitendo kazini kwa wahitimu wa vyuo vikuu pamoja na vyuo vya elimu ya juu pamoja na vyuo vya ufundi, yani internship policy for graduates from higher learning institutions and vocational training colleges.
Yeah.
Na msingi wa hiyo hoja ilikuwa ni changamoto ya vijana wanapoingia kwenye soko la ajira, wanakutana na kila kazi inayotangazwa, kila kazi ambayo wanaomba, wanatakiwa wawe wana kigezo cha kuwa na uzoefu kazini. Unaambiwa 2 years experience, 3 years experience, 5 years experience. Sasa hoja inakuwa ni kwamba kama huyu kijana kila kazi anayoomba anatakiwa awe ana experience, awe ana uzoefu. Je, ni lini ataupata huo uzoefu kama kila kazi anayoomba inabidi tena awe tayari ana huo uzoefu, anautoa wapi? Kwa hiyo msingi mzima ulikuwa ni kuitaka serikali ione kwamba changamoto hii, na ninachofurahi ni kwamba serikali imechukua na imeenda mbali zaidi.
Okay.
Na mpaka muda huu tayari kuna muongozo wa wahitimu wa vyuo vikuu kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo, na wakimaliza kufanya mafunzo kwa vitendo, yani internship, wanapewa cheti ambacho kinatambua kwamba huyu amepitia mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo inaondoa ile dhana ya kijana mhitimu kuonekana kama hafai kupewa ajira kwa sababu ana ukosefu wa uzoefu. Lakini haitoshi tu hivyo, tayari kuna mafunzo ya mafundi mchundo. Mafundi mchundo ambao na wenyewe wametengenezea utaratibu wao wa kwenda kupata mafunzo kwa vitendo na kupewa vyeti vya kuwatambua kwa uwezo wao, kwa ile kazi yao na utaalamu wao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi nimefurahi kuona kwamba serikali imechukua, imefanyia kazi. Lakini kubwa zaidi, serikali pia ilitoa tamko bungeni kupitia wizara inayohusika na masuala ya kazi na ajira, na ikasema kwamba kile kigezo cha uzoefu kiondolewe kwenye kazi ambazo hazina uhitaji wa kusema uweke hicho kigezo cha uzoefu. Kuna kazi kwa mfano ya kiongozi mwandamizi, yani masinia, kwa mfano labda ni mkurugenzi au CEO wa taasisi fulani. Hiyo kweli lazima uwe kuna sehemu ulianza tayari kufanya kazi, unahitaji uzoefu. Lakini kuna kazi zingine za kada ya kawaida, kada ya chini, haihitaji useme mtu awe ana miaka 5 ya uzoefu. Mtu anaomba kazi labda ya kuwa junior officer, anaomba kazi ya kuwa secretary, unamwambia awe ana 5 years experience. Sasa ni ushindani unakuwa kwa kweli unawatoa vijana wahitimu. Kwa hiyo ile changamoto ya vijana kuona kwamba wanakosa ajira inaongezeka, pamoja na kwamba mazingira yanatengenezwa na vijana wanahamasishwa waingie katika kujiajiri wao wenyewe, lakini kwenye upande huu wa kazi kulikuwa kuna kila haja ya serikali kufanya hicho ambacho tayari sasa hivi wamekifanya na wanakisimamia. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini pili, nafarijika na namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuanzisha taasisi sio ya kiserikali, NGO, ambayo yenyewe inaitwa Wezesha Foundation, ambayo yenyewe inajihusisha na kuwezesha vijana na wanawake. Vijana na wanawake katika maeneo matatu. Inawawezesha kwanza kwa kuwajengea uwezo, kuna capacity building programs, lakini kuwawezesha kiuchumi, economic empowerment, lakini kuwawezesha kufanya masuala ya kuhudumia jamii, yani community development, maendeleo ya jamii, social protection, kusaidia kwenye shule, kutoa michango mbalimbali kwenye mahospitali, kutoa mashuka, kutoa vitanda na vitu kama hivyo. Na kupitia foundation hii kuna wanufaika zaidi ya 1027 ambao wamepatiwa mafunzo ya kuanzisha na kuendeleza biashara, mafunzo ya kusajili vikundi vya ujasiriamali vinavyotambulika kwenye halmashauri zao ili waweze kupatiwa mikopo ambayo imetengenezwa vizuri, imetengenezwa utaratibu mzuri kwenye halmashauri ambayo ni inatokana na mapato ya 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri. Kwa hiyo pamoja na hiyo kuna mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kuingia katika uongozi, lakini wale ambao wako katika uongozi, kwa mfano kama madiwani wa viti maalum, madiwani wa kata ambao ni wanawake, na wenyewe wanapewa mafunzo ya kujua majukumu yao, kufahamu majukumu yao ili wawe wana ufanisi, ili wawe ni kioo bora cha kuonyesha jamii kwamba mwanamke anaweza akawa kiongozi. Basi hayo ni machache ambayo naweza kusema najivunia yanafanyika.
Kulikuwa na mdahalo ulikuwa unaendelea mahali Samira na Mheshimiwa Zainab kwamba serikali ije na mpango badala ya ile ya kusema kwamba lazima twende JKT, vijana wanapomaliza form 6 basi waende kwenye vyuo vya ufundi stadi, yani kwa maana kwamba VETA, ili wakaenda wakajifunza sasa huo ujuzi, watoke na ujuzi wapate experience, kwa sababu kule wanafundisha fani almost zote.
Nimefanya kama mbunge.
Hili unalionaje?
Ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Nitakwambia, kwa sababu hata bungeni nishawahi kuchangia kwamba kuangalia, je, kwenye mitaala yetu ya elimu, au kwenye mfumo wetu wa elimu kwa ujumla wake Tanzania, unamwandaa kijana kwenda kujiajiri au unamwandaa kijana kwenda kuajiriwa? Kwa hiyo utakuta kwamba kijana miaka mingi anajikita kwenye mafunzo ambayo yanamwandaa aende akaajiriwe. Je, tunawaandaa vipi kujiajiri wao wenyewe? Kwa sababu kijana anapokosa ajira katika serikali au katika sekta binafsi, ndo tunamwambia sasa kijana inabidi ujiajiri. Je, tulimwandaa miaka yote akiwa anasoma kwamba itafika wakati kwamba itabidi ajiajiri? Tulimpa mafunzo gani ya kumwezesha yeye aweze kuanzisha na kuendeleza biashara? Je, ana skills gani za kuelewa na kutambua kwamba fursa ipi anaweza akaifanya ikawa kwake ni ajira na ikamkwamua na changamoto ya ajira? Kwa hiyo mimi nadhani mawazo hayo ni mazuri, lakini nadhani JKT pamoja na mambo yote wanayofundishwa, ukakamavu, uzalendo, wanafundishwa pia stadi za kazi.
Yes, okay.
Okay.
Okay. Tunaelekea kwenye serikali za mitaa, uchaguzi, na miaka ya nyuma mwamko ulikuwa zaidi kwa wazee, na kuna umuhimu nafikiri kwa mwaka huu kwa vijana kuingia katika kugombea nafasi za ngazi tofauti tofauti, na ni nini umuhimu wake, Mheshimiwa Zainab Katimba?
Ndiyo, Samira, yani vijana inabidi wafahamu Kwamba wao wanachukua asilimia kubwa ya jumla ya idadi ya watu Tanzania. Lakini wao wanachangia kwa zaidi ya asilimia 59 ya nguvu kazi ya taifa, katika nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo wajue kwamba wao taifa hili linawategemea, lakini wajikumbushe kihistoria hata Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere alivyopambana na wenzake kuleta ukombozi wa taifa hili, alikuwa na umri gani? Alikuwa ni kijana. Kwa hiyo wafahamu kwamba vijana wao inabidi kwa namna moja au nyingine waingie moja kwa moja katika majukumu au katika nafasi za maamuzi ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa, maendeleo ya jamii zinazowazunguka. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwahamasisha na kuwasisitiza vijana wote Tanzania wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kugombea katika nafasi hizi za serikali za mitaa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini wafahamu pia inabidi wahakikishe kwamba wao ni wapiga kura, wafuate taratibu zote kwa mujibu wa zitakavyotangazwa na au zilivyotangazwa na Tume ya Uchaguzi, lakini wahakikishe siku ya kupiga kura wanaenda pia kupiga kura, kwa sababu kupiga kura pia ni sehemu ya kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yatachangia maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya vijana kuona msingi huo, waone, kwa sababu kwa mfano kama mimi niligombea ubunge nikiwa na miaka 25 na nikashinda, na wapo vijana wengine wenye umri unaofanana na mimi ambao tuko bungeni. Sio hivyo tu, waangalie hata ari ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ana imani kubwa sana na vijana. Utaona nafasi kadha wa kadha vijana wamepewa wafanye kazi na wanafanya kazi, lakini kuna nafasi hata watendaji wa kata, kuna nafasi hata katika ngazi za wilaya, kuna makatibu tawala wa wilaya, nafasi mbalimbali, ma DC, tunaona vijana kabisa wanaaminiwa. Kwa hiyo vijana tujue kwamba sisi ni kundi ambalo linategemewa na jamii, na sisi tuingie katika nafasi za maamuzi na tuanzie huku kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuendelea huko mbele. Lakini sitaki kuwasahau wanawake, kwa sababu wanawake pia ni kundi muhimu sana katika kuchochea maendeleo. Kwa hiyo na wenyewe wajitokeze kwa wingi.
Okay.
Mheshimiwa, kuna changamoto moja kwamba, na hiyo ndio imejenga fikra kwamba wanawake hampendani hasa katika kuchaguana, na nyinyi ndio wapiga kura wakubwa tunasema, na ndio wahamasishaji wakubwa. Taasisi naiona ni nzuri, ni mojawapo nimeona ndani na wajengea uwezo akina mama kuingia na kugombea nafasi na kuchaguliwa. Sijui sasa taasisi inaenda kuwakomboa kifikra wanawake kuingia na uchaguzi na kuchaguana, na hilo we unaona kwa nafasi yako utaweza kupambana na kuwaondoa kwa kiasi gani hawa wanawake sasa waweze kuchaguana, kupigiana kampeni, sio kuwapigia wanaume tu kampeni na kuwaweka pale na kuwachagua.
Kwanza dhana hiyo ya kusema kwamba wanawake hawapendani kwanza sio kweli.
Sawa.
Nikuhakikishie ni dhana ambayo inatengenezwa na nyie ndugu zetu.
Sisi sasa.
Mfumo dume.
Alafu mnatuwekea sisi, alafu sisi ndo tunaisema.
Yeah.
Kwa hiyo inatoka kwenu.
Na nyinyi mnakubali.
Wanawake sisi tunapendana, na mimi nikuthibitishie kwamba hata katika harakati zangu mimi za siasa na safari yangu ya uongozi, waliochangia kwa kiasi kikubwa kunilinda, kuniongoza na kunifikisha mpaka hapa nilipofika kwa kiwango kikubwa, siwezi kuto kuwataja wanawake. Wamenisaidia mno, wamenilinda mno,
Wanawake oye.
Hawajakukwamisha kabisa.
wamenilinda mno na wameniunga mkono kwa asilimia kubwa, na sio kwangu tu mimi, kwa sababu sisi tunakaa tunazungumza, ni kwa watu wengi, lakini ni dhana ambayo imejengeka ambayo sio ya ukweli. Sio ya ukweli hata kidogo. Sisi wanawake tunapendana, tunaungana mkono. Na ukisema kwamba labda kwa sababu labda nyewe wanaume huwa hata kama mkiwa mnachukiana, maana na nyewe mna fitna nyie zenu wenyewe
Hebu tuambie.
Za chini chini.
kama wenyewe wanafanya kimya kimya. Kwa hiyo ndio maana labda inakuwa haionekani, lakini hiyo dhana sio ya ukweli.
Hazionekani.
Wanawake tunaungana mkono mno mno mno. Na hii taasisi pamoja na kwamba inawajengea uwezo wanawake katika majukumu yao, lakini pia inawajengea uwezo wa mbinu za kiuchaguzi, mbinu za Maana hapo ndo hoja ya msingi. Unajua unaweza ukawa mwanamke, unaweza ukawa mwanaume, lakini kama hauna strategy, zikatumika propaganda hizo za kwenu ndugu zetu akina baba, kutufitinisha.
Mpaka hiyo umetuja, hiyo umetuongezea, lakini hatupo.
Tupo.
Kutufitinisha. Kwa hiyo ni mbinu, uchaguzi au harakati zozote katika uongozi ni pamoja na mbinu, strategy.
Okay.
Kujua kwamba hapa kuna propaganda, usisikilize haya mambo. Haya ni mambo ya ufitini. Lakini wanawake tunasaidiana sana sana. Mimi nakwambia, ukitaka ushuhuda, ukiwaita wanawake wazungumzie kusaidiwa na wanawake wenzao, mimi nitakuwa wa kwanza. Nitakuelezea kabisa story ya maisha yangu na kwa kiasi gani mimi wanawake wamenisaidia.
Zainab Katimba, mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la vijana. Nataka turudi tuiangalie sana pia kuhusiana na Wezesha Foundation, nafanyaje fanyaje kazi, mnawafikiaje fikiaje hawa ambao mnaenda kuwajengea uwezo. Swali langu lilikuwa nataka kufahamu sasa kwamba taasisi ya Wezesha Foundation kazi yake kubwa ni kwenda kuwajengea uwezo. Mnawafikiaje fikiaje hawa ambao mnaenda kuwajengea uwezo na ina cover wapi na wapi so far?
Vijana na kina mama
Karibu mheshimiwa.
Sawa, asante sana. Sasa Wezesha Foundation imekuwepo kwa takriban miaka 2 sasa, na ina tuseme
Okay.
bado changa.
mikoa ya mifano au maeneo ya mfano, pilot project au pilot regions ambayo ni Kigoma, lakini pia kwa nafasi nyingine, kwa sababu inahusisha pia asasi za kiraia za vijana, kwa hiyo pia inakuwa inawafikia vijana katika engo hiyo ambao wenyewe wanakuwa wana uwakilishi mpana zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa mfano kwenye masuala ya vijana, kila mwaka huwa tunakutana na asasi mbalimbali za kiraia za vijana na ambazo zinaongozwa na vijana kujadili changamoto na kupata mrejesho na kuzungumza masuala ya vijana, na hasa hasa kimtazamo hata kuelekea kwenye kipindi cha budget, kipindi cha budget. Kwa hiyo tunapata mawazo na ya vijana kupitia asasi hizi ambazo zenyewe zina wigo mpana zaidi.
Ndio.
Kwa mfano kama Youth Organization ya United Nations,
Yeah, okay.
Hiyo anayo
taasisi mbalimbali hizi asasi za kiraia ambazo zinaongozwa na vijana, TYVA and what not.
Yeah.
Sasa kwenye kazi ambazo mpaka sasa hivi taasisi hiyo imefanya, ikiwa ni pamoja hiyo ya kuwajengea uwezo vijana na wanawake kuanzisha na kusajili makundi ya ujasiriamali na kufanya shughuli za ujasiriamali, na hasa hasa wakijikita zaidi kwenye masuala ya kilimo. Bado pia tumefanya program ya kupitia sasa haya makundi ya ujasiriamali ambayo yameanzishwa na kuweza kuyachangia seed money, yani kama mitaji kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao zile za kiujasiriamali.
Okay.
Lakini pia mwaka huu tayari tumesha tengeneza program ya kwenda kukabidhi mashine za kukoboa na kusaga mahindi kwa vile vikundi ambavyo vinajishughulisha na masuala yanayohusiana na wanasema nini, usindikaji wa mahindi au kuongeza thamani,
Thamani
Yeah.
uongezaji wa thamani wa mazao na hasa mahindi.
mazao nafaka.
Kwa hiyo tunawapelekea mashine hizi ili kuwa sehemu ya kuchochea uchumi wa viwanda, kuchochea kuanzishwa kwa viwanda vidogo. Lakini sivyo hivyo tu, nimesema kwamba tunatoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake katika uongozi.
Wanawake kwanza kutambua majukumu yao kwa nafasi zao walizokuwa nazo, lakini kuwaeleza ni mbinu gani na mikakati gani ambayo wanaweza kutumia kuingia katika nafasi mbalimbali za kuchaguliwa. Lakini tunaonana na vijana kwenye vyuo vikuu kwa ajili ya kutoa mentorship, kutoa malezi ya vijana na hasa hasa vijana wa kike, kwa sababu tunataka pia watambue changamoto na namna gani ya kukabiliana nazo changamoto zinazohusiana na masuala ya kijinsia. Ndio.
Naona kama kuna gharama fulani hivi nyingi tu zinahitajika kwa ajili ya hii shughuli. Mheshimiwa Zainab, mshahara wako utaishia huko au funds za kufanya haya yote unazipata wapi?
Funds napata kwa donors mbalimbali, tunaandika proposals, wanakuja wanatuunga mkono, lakini zingine na sisi pia tunachangia, lakini nyingi tunapata kutoka, msaada mkubwa tunapata sana kutoka kwa wahisani, ndio donors, ndio
Wow, sure. Okay. Okay.
Okay, ni kitu ambacho na maswali mawili.
wahisani.
Swali moja kuhusiana na hii ya Wezesha Foundation.
Ndio.
Katika huu mwaka wa pili ambapo tayari ulikuwa umeshaianzisha na lengo kubwa ni kuwasaidia vijana hususan wakina mama.
Ndio. Yes.
Je, kuna matunda ambayo tayari mmeshayaona kupitia Wezesha Foundation toka mmeanza?
Ndio.
Lakini swali la pili, je, vijana ambao wapo tayari bungeni wanajua wajibu wao katika kulitumikia taifa hili la Tanzania?
Ndio. Sawa. Matunda mpaka leo tumeyaona kwa sababu tulivyohamasisha vijana na wanawake waunde makundi ya ujasiriamali, mpaka leo hii kuna vikundi takriban zaidi ya 200 kama 78 ambavyo vimeundwa, na ndo hivyo vikundi sisi tunavipitia kwa ajili ya kuviwezesha kutegemeana na shughuli zao za ujasiriamali wanazofanya. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini tunatoa misaada mbalimbali. Kwa mfano, kwa sababu nimesema kwamba kwenye Wezesha Foundation kuna component ya mambo ya community development.
Yeah.
Kwa hiyo tunatoa misaada mbalimbali, kwa mfano kupeleka mashuka kwenye hospitali, kupeleka vifaa tofauti tofauti kwenye mahospitali. Kwa hiyo huo unakuwa ni mchango ambao unasaidia kuendeleza zile jitihada ambazo zinafanywa na serikali hii ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya 5. Lakini ukiacha hivyo tu, kuna matunda mengine yataonekana ndo kuanzia hata kwenye kipindi hichi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa wale ambao tumekuwa tukiwafikia, kuwahamasisha, kuwajengea uwezo ili waweze kuingia katika nafasi mbalimbali za maamuzi.
Yeah.
Na wengine kwa mfano kama madiwani, tutaona pale watakapoingia kwenda kugombea hata kata au kugombea nafasi kubwa zaidi kama ubunge na kadhalika na kadhalika. Na kuhusiana na wabunge wengine vijana ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano, kama wanatambua nafasi yao, mi naamini wanatambua nafasi yao, na sisi pale bungeni tuna umoja wa wabunge vijana ambao mimi ni makamu mwenyekiti wa umoja huo, na umoja ule ni wa wabunge wote ambao wa chini ya miaka 40 bila kubagua itikadi zao za kisiasa.
Okay.
Na tunakutana kujadili mambo ya msingi na kuona ni namna gani sisi kama vijana tuna push agenda za vijana tunapokuwepo bungeni.
Aha.
Mheshimiwa Zainab Katimba, umeitendea haki sana nafasi yako ya uwakilishi kwenye upande wa kundi la vijana. Na naona kama tunahitaji hii service iendelee hivi. Sasa kwenye bado mapema, lakini uchaguzi ujao vipi? Unakuja kwenye jimbo
Bado
au tunafanya hii mchakato uliopita?
Chochote kinawezekana, na muda ukifika nitawaambia.
Okay.
imeiva.
Bado mapema sana.
Muda ukifika nitawaambia, lakini chochote kinawezekana.
Katibu asije kuambia umeanza kampeni mapema.
Bado.
Kampeni
Okay.
Yeah.
bado, na ndio maana akasema
Ila jamani,
Mia.
kwamba
lakini kongole si inahitajika, mtu ameitendea nafasi yake ka vizuri, nafanya vizuri, tunataka yani, unajua kuna kitu nakiona kinakuja kupitia kwake na sitaki kikatike, yani unaona
ya hiyo ni wewe sasa Ores. Hiyo ni wewe, unaweza ukasema vyovyote even Mkambala, lakini kwa yeye ambacho amekijibu kwamba chochote kinaweza kikatokea muda mwafaka utakapofika, kwa sababu kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi
Hairuhusiwi.
Mimi mtu wa Kigoma mjini.
ataka
Kwa hiyo mnaweza mkawa mmepatapata picha hapa.
Wow.
Nisiwe na haraka.
Sana haraka. Kigoma mjini, kwa maana hiyo pale ni mbunge wake ni nani kwa sasa? Bwana nani huyu?
Si Zito. Yuko Zito pale. ACT.
Kwa hiyo
Kwa hiyo chochote kinaweza katokea.
Inaweza ikatokea.
Kama nimekuelewa hivi.
chochote kinaweza.
Mimi bwana ni kushukuru sana kwa sababu tunapokaa na vijana ambao wana uwezo na wanafanya mambo ambayo yanaacha alama, Kama kijana nakuwa very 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 much impressed. Lakini nikupe nafasi pia kuwa influence vijana wengine ambao wanataka lakini wana mioyo miwili, yani on and off, niende nisiende. Karibu mheshimiwa.
Mimi ninachowaomba sana vijana wenzangu, lakini sitaki kuwaacha pia wanawake, wajitokeze sana katika nafasi mbalimbali za uongozi, nafasi mbalimbali za maamuzi, katika nyanja tofauti tofauti, hata katika biashara, hata yani nyanja zote.
Naam.
Lakini kilichopo mbele yetu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 24 Novemba 2019.
Yeah.
Mimi naomba wajitokeze sana kuhakikisha kwanza wanakuwa na sifa ya kuwa wapiga kura kwa mujibu wa matangazo na utaratibu utakaotolewa na ambao umetolewa na Tume ya Uchaguzi. Lakini wajitokeze kwenda kupiga kura ili wawe sehemu ya maamuzi ya kuchagua viongozi utakaoshirikiana nao kuleta maendeleo katika jamii. Lakini pia wao wenyewe wachukue fomu, bado fomu hazijatoka, lakini wachukue fomu zitakavyotangazwa, wachukue fomu wawe wagombea ili waweze kwenda kushika nafasi mbalimbali za maamuzi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu makundi haya ya vijana na wanawake ni makundi makubwa, lakini ni ya muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Siwatenge akina baba.
Maki mimi nilikuwa nakusikia tu.
Yaani hata ukitenga si tunakuja tu.
Lakini sasa mheshimiwa anatangaza vita, tukapambane huko.
Lakini hapana, lakini pia itakuwa ni fursa muhimu sana wakichukua nafasi hizi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Itakuwa ni fursa muhimu sana kwa vijana kuweza na wenyewe kushiriki katika kusimamia maendeleo, lakini itakuwa ni nafasi yao pia ya kupata uzoefu. Mimi nakwambia pale bungeni kuna wabunge na mpaka wamefikia katika nafasi ya uwaziri ambao walianzia kwenye nafasi hizi za kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yeah.
Walikuwa ni wenye viti wa mitaa. Wapo mpaka wamefika katika nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo inawezekana inakuwa ni sehemu yako pia ya kupata uzoefu wa uongozi, lakini inakuwa ni sehemu yako kijana, mwanamke, ni sehemu yako muhimu ya kuweza kuwa sehemu ya utekelezaji wa sera na usimamizi wa sheria. Kwa hiyo usikae pembeni ukalalamika. Yale mawazo yako wewe unayoyaona, changamoto unazoziona, kuwa sehemu ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Ingia katika kugombea, nenda kafanye yale mawazo yako yanachokutuma, whatever you think in your brain, nenda kakiimplement sasa.
Yeah.
Hawa wa mjini au wa vijijini
Wa kijijini
Wa mjini, wa vijijini, wagombee wote.
wote.
waache kulima kule na kubeba ndoo za maji kuhudumia ume zao, waingie kugombea serikali ya
Mkambala.
Hiyo ni pamoja, yani uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndio unaenda kugusa vitongoji na vijiji, ndio unaenda kugusa maendeleo hayo.
vitongoji na vitongoji na vijiji.
Watafanya maamuzi yatakayohusiana na masuala ya kilimo, watafanya maamuzi yatakayohusiana na masuala ya afya, watafanya maamuzi yatakayohusiana na masuala ya maji, watafanya maamuzi kuhusiana na masuala ya elimu. Waingie kwenye nafasi ya maamuzi ili waweze kuleta mabadiliko chanya, wachangie mawazo yao, chochote wanachokiona ni changamoto kwenye jamii, wao ndio wanaenda kusimamia, kufanya utekelezaji, wao ndio wanaenda kusimamia sheria, wao ndio wanaenda kuleta mabadiliko katika maeneo yao.
Ya vitongoji, vijiji na vijiji, safi kabisa.
Na ukumbuke kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni mijini na vijijini, kwa hiyo haina mipaka.
Vitongoji na vijiji.
Asante sana Zainabu Katimba, mbunge wa viti maalum na una NGO yako ambayo inaitwa Wezesha Foundation, kwa kufika hapa na kuwahamasisha vijana waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na kwa kuanzia kwenye serikali za mitaa ndipo ambapo wanajifunza. Hauwezi tu kukurupuka kama mbunge, waziri, sijui nani nani, lazima uanzie chini. Kwa hiyo natumaini vijana watakuwa wamekusikia na kina mama tutakuwa tumejifunza na kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumezungumza na wewe asubuhi ya leo kwenye Morning Magic.
Hasa kina mama.
Samira, nitakulipia tuition mkutane na mbunge hapo Mheshimiwa Zainab Katimba kupika pike kidogo.
Ya, itanibidi na mimi sasa ni no, sikiza.
Ile kagombea nafasi gani?
Msinikatize. Mheshimiwa Zainab ni mbunge wa viti maalum vijana, lakini anahamasisha wanawake tutoke huko, lakini kuna ni mwenyekiti Wezesha Foundation.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi mule.
Si ndo maana nimesema mimi takulipia tuition, wewe utachagua ukasome nini.
Vingi. Kwa hiyo
Yaani sijakuchagulia, mimi kulipa nitalipa.
kwani eti Zainab no fees, free.
No fees.
Kwa hiyo ni bure.
Ukapikwe.
Kule ni bure.
Lakini sasa kwa nini hata uji appreciate mimi kuonyesha nia ya wewe kwenda?
Usifanye watu wakapata dhana huko nje wakitaka kuingia Wezesha Foundation wanatakiwa walipe. Wao wanawezeshwa.
Mimi nilikuwa na wewe tu, wengine bure najua.
Magic FM 2019, raha mpya.